Lord. Tunakuadhimisha Bwana, tunakutukuza siku zote. Asante kwa ajili ya neno lako lililo hai. Asante maana Bwana Yesu umetukuka mahali hapa. Oh Jesus. Oh God. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Wewe ni Mungu unayehudumia mahitaji yetu. Wewe ni Mungu ambaye unataka tuishi maisha mazuri. Wewe ni Mungu Baba kabisa, unataka tuishi maisha bora. Tuishi kwa namna ambavyo Bwana imekupendeza wewe. Asante Bwana, maana unatujalia neema yako. Unatujalia neema yako na fadhili zako Bwana. Asante kwa ajili ya huduma. Asante kwa ajili ya kila mmoja aliyoko hapa leo. Baba, ninakuinua, ninakutukuza. Asante maana neno lako linakuwa ni mfalme kwetu. Neno lako linatuinua, linatusaidia, linatuchonga. Linaleta hekima ndani ya mioyo yetu. Linatupa mitazamo katika Kristo Yesu. Linatusaidia sisi kusimama na kuwa imara katika wewe kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ni asante. Mahitaji yetu yako mikononi mwako Bwana. Kazi nzuri unaitenda katika maisha yetu. Tunaona utukufu wako ukionekana ndani ya maisha yetu, hata katika huduma huu, katika jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hebu kuna kitu moja tulikuwa tunaongea na Maji kuhusu biashara. Unajua wafanyabiashara wengi tulifundisha kwamba nikinunua hii kitambaa 50 bob, nafaa nikulie tu 5 ama 10, hiyo ndio kimungu. Lakini ukikulia mingi ati umeiba. Au mnakumbuka? Unajua kazi ya biashara na kupata nini? Faida. Nikinunua hii kitambaa 50 na nikusia na 200, faida kwa nani? Faida kwa nani?
Kwenye biashara.
Ha? Si faida kwangu? Si ndio inaitwa biashara? Oi, hiyo si ndio inaitwa biashara? Unajua tumechukua mambo mengine tukaingisha kwenye biashara, ndio unaona Wakristo hawezi biashara yao itembei. Wewe unaenda kwingine kitu ya 50 amekusia 300. Sasa ile unakuja unauliza mtu unanunua pesa ngapi? 300. Ai, hiyo naye alikupiga chenga kweli. So ni pati ya nani? Yaliye Aliyekusia.
Uza.
Anataka kutengeneza profit. Wafanya biashara mpo? Na kuondoa ujinga fulani ndani yako. Ha? Hawataka kuwa mtakatifu. Ukula tano tano. Ndio sababu ona wafanya biashara wa akili, mwingine atakuja akusome. Ah, obvious huyu hawezi toa hiyo. Huyu acha nikulia tu kidogo. Anachukua. Naangalia maji wanaweza kununua zaidi. Leta pesa fulani na anachukua. Hata sisi tunapofanya kazi ya kubeba, kuna mtu mwingine sasa ile tu anakuja kuulize mahali fulani ni pesa ngapi, kwanza hata unamkatia. Kwa sababu unajua atalia, so unamkatia tu mape. Sasa kama ni mahali pa 100 unamwambia leta 70. Unajua kwa hiyo 70 anakuambiaje? Akisunikatia tu niko na 50. Na unajua tayari umeshamkatia 30 bob bila kujua. Na mwingine anakuja hapo mahali pa 100 unamwambiaje? 300. Na anatoa bila kunungunika. Wakati mvua imenyesha juzi hapa hapa kwa Naivas, kutoka Naivas ya Kangemi mpaka 56 ilikuwa 150. Bwana pepa na 150 hapo. Ngaje sisi sio sisi, kwa sababu nilienda pale nikiwa nimesimamishwa. Sasa makosa tu ilitokea mwingine, kwa sababu kunanyesha. Mwingine akakuja akakimbia akapanda. Alafu kuna jamaa alikuwa amesimama pale anaongelesha wamama wengine, akaniambia, wewe unafanya nini? 150 56. Sasa huyu ameshakaa, kunanyesha mvua, nikashindwa nitamwambiaje ashuke. Alikuwa anaenda Pata, ile area ya Pata hivi.
Akanilipa tu hiyo 50, nikasema aisuru. Na mimi nikapata mwingine anaenda Muslim, kanipea 200. So biashara, kama unafanya biashara hivyo ndio kasi inatembea. So unahitaji faida upanuke. So ondoa utakatifu hapo.
Anasema like unaona hiyo siku mvua ilinyesha kutoka Kongo, kuna mwenye aliniambia kutoka Kongo mpaka 56 ilikuwa 180. So mimi nikapata mwingine akaniambia, unaona pale penye kuna Eldoret Express, hata sio kutoka Kongo mpaka hapa, ananiambia 50. Nikamuuliza, umesema 150 ama 50? Akaniambia 50. So tukapiga kona tena juu mvua maji ilikuwa imejaa kwa hiyo barabara.
Najua maji hata hapo nilienda hapo nikashindwa kupita.
Tukazungukia Kongo mpaka 46 mpaka tukakuja Muslim.
Basi hivi.
Kufika hapa nikamuuliza pesa ngapi? Ati si 50.
Msaidie tu akili muongeze kitu.
Ilibidi tu mimi mwenyewe nikamuongeza 100.
Yeah.
Juu niliangalia ile distance yote nikamuuliza, uko sure ulisema 50? Wakati mwingine na charge kutoka pale mpaka 56 peke yake 150.
Sio mati watu waliunda pesa. Alafu wewe umekaa hapo unasema mimi ni mtakatifu, unajua siwezi kuibia watu. Wewe usiibia watu. Kwani hapo umeibia nani na unapika biashara?
Hakuna, kuna mtu niliongea naye aliniambia yeye anafanyanga biashara. So tulikuwa tunapiga na yeye story kidogo kuhusu biashara. Akaniambia unaona biashara naangalianga uso ya mtu.
Umeelewa sasa? Na sijakuwa na juhudi. Unasikia tu pele imefunguliwa. 350 350 350. Inaendelea ikishuka, ikiendelea ikishuka, ikiendelea ikishuka mpaka unanunua na 50 50. Tayari pesa imetoka ya kutosha wapi? Ndani. Pika mahesabu mokani. Hata wakati unaenda kupika mahesabu ya hii biashara yako hii, unaangalia sura vizuri. Unasema huyu nikimwambia nusu milioni hata ng'ang'ana kutoa. Na mwingine unaangalia unasema huyu hata 20,000 ni noma. Hebu leta 5,000 nikutengenezee niende, bora upate riziki, okay? Sasa wafanya biashara nimewapea hekima kidogo, fanyeni kazi. Tawasaidia. Maana najua wengi mmeweka utakatifu ndani. Na huo utakatifu utang'ang'ana bila kutoa kitu. Upate 5 bob. Kama hiyo nimepata 5 bob, mwingine akija amekaa vizuri napata 20 bob juu. Mwingine napata 50 bob juu. Maisha inaendelea na kasi yangu inapanuka kwa jina la Yesu. Amen. Hata mahindi wale wana wakati umekuwa ukiuza mahindi, najua hapa mtaani unaangalia unasema nipe tu 20 bob, nipe 30. Lakini ukienda West 50.
60.
Mahindi na do si mchezo. Unajua ya mahindi Matthew, mahindi kama tatu, tuseme mahindi kuna ikikaa vizuri mahindi 4 umechukulia 50 bob. Mahindi 4 ama 3. Sasa niambie mahindi moja unaangalia, ujua wahindi wa ajali. Mahindi ni 50 50 50, anachukua mahindi kama 10. Mwingine unaangalia unajua huyu 50 itasumbuana na 40 bob. So unakuta so hivyo ndio unacheza na biashara. Unakuta mtu anauza mahindi ya chamsha anapata hela mingi sana. Tunakutukuza, tunakuinua. Asante kwa ajili ya mahitaji yetu. Mkono wako Bwana ukaingie kati ya mahitaji yetu na kudhihirika. Madhaifu katika mili yetu Bwana Yesu kapate kuonekana. Magonjwa na kila aina ya udhaifu, maonesi ya ibilisi. Baba, tunaomba na kupokea kwamba kuna nguvu zako zinatuhudumia katika jina la Yesu Kristo. Ukadhihirike, ukapate kuonekana kuliko kawaida. Asante kwa ajili ya watoto wetu. Na waombea neema ya Mungu, na waombea ulinzi wa Mungu Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa majeshi, ni asante maana umetulinda katika kanisa hili, umetulinda katika maisha yetu. Bwana ni asante maana umeweka mauti mbali na sisi, mauti ya mwilini umeyaweka mbali na sisi, umetuhifadhi na kutuongoza na kutuepusha na kila aina ya ubaya katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunasema ni asante. Wangapi wanasema tuombe kwa ajili ya, tutamke jambo kwa ajili ya mafuriko? Ama nataka iendelee hivi tu? Yeye mvua, unajua hata watu wafanyi kazi ba. Naweka kasi kama wale wanafanya biashara, anaweka saa 7. Ukiweka saa 7 inaanza hiyo masaa umefunga. Hata mvua ya juzi ungekaa ati umekaa na biashara nje, imagine. Hiyo mvua ilikuwa ni mingi.
Tunaweza omba tu control. Maana hii mvua ilikusudiwa kwamba itakuwepo, lakini kile Roho alisema ni kwamba ikiwa watu wataomba hiyo mvua inyeshe kwa kipimo chake cha kawaida. Sababu tusipofanya hivyo itaendelea kusomba magari. Wangapi wanakumbuka nikisema mabarabara kupasuka alafu mnachomoka huku vuchu. Somo kwa mnaingia humo ndani. Ya kitambo kunue kwamba kuna shimo. Na watu wamefanya nini? Watu kadhaa. Unless tu bahati yako unafuata mtu uone shughuli, alafu nao usimamie mbali useme wewe siendi. So tunaweza tukaomba ili Roho wa Mungu afanye nini? Aweze kuingilia kati na kucontrol mvua Kenya. Maana hii mvua hainyeshi tu Kenya peke yake. Kuna baadhi ya mataifa kuna shida ya mafuriko, mvua inanyesha mingi. So kuna wangapi wanakubaliana? So tamke jambo kwa ajili ya hiyo. Thank you Jesus. Tamka jambo kwamba Bwana aingilie kati. Hii mvua inaleta madhara, inasomba manyumba, inapepa magari. Tayari ile ambayo imenyesha juzi watu wamekufa, barabara zinafunga, watu wanashindwa kutoka kwenye wako kwa sababu ya maji yamefurika kila mahali. Maji inaingia kwa manyumba, inasomba kila kitu, inaharibu kila kitu. Bwana Yesu, wewe ni mweza yote. Tunaomba hivi leo chini ya jua hili kwamba Bwana kaunyoshe mkono katika mazingira yetu, kaunyoshe mkono katika mvua. Hii mvua tunaicontrol katika jina la Yesu. Bwana, ikaweza kuwa mvua ya kawaida, mvua ya masika, mvua ya baraka, sio inayotutesa, sio inayotuumiza na kutuletea maafa, sio inayoua watu wetu, inaangamiza na kuharibu kila kitu tulicho nacho. Bwana Yesu, naomba mkono wako ukatukuke sasa hivi kwa jina la Yesu. Tunakubaliana hivi leo mahali hapa kwamba Bwana unaingilia kati. Acha tuombe. Baba, ni asante. Tunakubaliana kwa jina la Yesu kwamba Bwana tunao uwezo umetupa katika vinywa vyetu kwa ajili ya kuumba, kwa ajili ya kutengeneza, kwa ajili ya kuamurisha. Na Bwana, tumejifunza siku moja mahali hapa kwamba kila kitu kinasikia. So tukiongea kinasikia, tukitoa maneno kinasikia. So tunaamuru leo kwa jina la Yesu, katika uwezo ambao umetupa katika Kristo Yesu, tunatumia vinywa vyetu kwa makubaliano kwamba katika Kenya, maana najua mvua inanyesha sehemu na zingine hainyeshi, lakini kuna sehemu inanyesha inaharibu mafuriko. Tunakubaliana kwa maneno ya vinywa vyetu kwamba tunaizuia mvua inyeshe kama kawaida. Roho Bwana akaingilia kati sasa hivi, hii mvua ikawe mvua ya masika, mvua ambayo ni ya watu kufurahia kwa ajili ya kupanda katika jina la Yesu. Hata sehemu ambazo mvua ifike mvua ambayo italeta baraka kwao, mvua ambayo italeta furaha kwao katika jina la Yesu Kristo. Tunakubaliana leo, kama ilikuwa imekusudiwa iende zaidi ya hapo, sisi tunakataa kwa jina la Yesu kwamba itaanza kunyesha mvua mzuri, mvua ambayo ni ya masika, mvua ya baraka, mvua ambayo tutafurahia inapokuwa inanyesha. So tunakataa mvua ya kilio, kuharibu, kuangamiza kwa jina la Yesu. Baba, tunaomba na kupokea kwamba mafuriko Kenya tunaizuia kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Tunajua anga limesikia na mvua imesikia. In the name of Jesus. Baba, pokea sifa, maana mkono wako uko juu ya Kenya. Umesikia kilio chetu na mkono wako umetukuka. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, tuseme amen.
Amen.
Bwana amekubariki milele. Asante kwa muda wako. Amen. So